Yes, kwenye usiku wa Zombie Night hapa Kidimbwi. Mingo mwenyewe inakuwaje?
Yaani aje mzee?
Mwenye mwezi.
Shwari kabisa mambo.
Mmoja ni mwingi umezingatiwa sana leo.
Usafi ni asili yetu. Yeah.
Bana, hii dress code ya juu inaitwa hii. Na comment yake moja kwenye peji moja ya umbea akadai kwamba Mingo umeshindwa na huwezi bila yeye. Unamjibuje?
Nilikuwa before ya yeye nilifanya interview nyingi na nilikuwa maarufu kupitia kazi yangu iliyokuwa inanibeba miaka yote. Sidhani kama yeye anamzidi umaarufu Juma Jux. Sidhani kama yeye anazidi umaarufu career nilokuwa nayo. Career yangu ni kubwa sana ya kunisababisha niwe maarufu kwa vyovyote vile. Yeye hana nguvu ya kunifanya mimi niwe maarufu kupitia yeye.
Okay.
Yeye mwenyewe pia anahitaji kupata msaada ili awe maarufu.
Kuna kitu kimebadilika kwenye career yako sasa hivi kwa sababu unaimba, tuweke picha pembeni ama tunafanyaje?
Sasa hivi picha hatujaziweka pembeni kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, ni asili yangu, lakini tumepunguza kwa muda ili tufanye kwanza tu hiki ambacho tunachokitaka kufanya, kwa sababu muziki unahitaji sana muda, unahitaji sana akili. Sasa akili yangu nyingi na nguvu nyingi na invest kwenye muziki ili niweze kufanya vitu vikubwa zaidi. So nikisema nijigawe, nisingeweza kuingia studio kwa muda huo na nikafanya kitu hicho kwa wakati huo. Kwa inabidi nifanye kitu kwa kujigawanyisha kwamba okay, this time nifanye hiki, muda huu nifanye kile. Lakini nikisema vitu vyote nifanye kwa wakati mmoja sitoweza. Kwa napunguza kwenye kupiga picha ili nibaki na kuingia kwenye muziki. Nikishaingia kwenye muziki, nikifanya vitu vyangu ninavyohitaji kwenye muziki, nitaendelea na vitu vingine.
Okay, video iliyopostiwa baada kwenye peji moja ya Udaku inaonyesha uko na aliyekuwa mpenzi wako, ex wako ambaye ni mke Dula.
Okay?
Ni current video, na kwa nini hizo video umezitunza unakuwa unazitumia na kuwatumia hizo peji?
Sitambui hiyo video. Mimi binafsi yangu sina, simu yangu nikupa hamna video yote ya huyo mtu unamtaja.
Ulijirekodi lakini.
Video zako zinazoonekana.
Nikwambie kitu kimoja, kipindi tuna mahusiano mimi na yule bibi yetu tuliposti vitu vingi sana. Tusisahau memory yangu au memory yake pia.
Sasa mbona unasema uijui?
Yaani no, nikimaanisha sijui ni ipi unaozungumzia.
Ni video anaizungumzia ambayo imetrend, mkaonekana mko chumbani.
Nikisema sijui, okay, nimesema sijui ni ipi kwa maana moja, zilisambaa nyingi. Kwa hiyo sijui unaizungumzia ipi.
Anazungumzia ni ile clip ambayo pia mmeonekana mpo kitandani.
Video za
Wewe ndio unavujisha hizo video.
simu yangu haina video hata moja. Sasa navujishaje? Yaani sasa hivi simu yangu mimi haina video hata moja. Mimi nina mahusiano. Sidhani kama mwanamke ninayemdate atakubali kwamba eti mimi ashike simu yangu akute video za ex. Hawezi kufurahia kitu kama hicho.
Kuna comment yake alisema unapenda sana trendi na ndio maana unapost hizo.
Unaamini kwenye anachokizungumza mwanamke? Mwanamke anaweza kaongea chochote kile mradi apate anachokitaka. Msisahau kwamba huyo mtu anapenda sana kujulikana. Anapenda fame. Na ndio maana muona na haha kwenye mahusiano, anahangaika kuna kule.
Mingo, ume move on, huja move on?
Mimi move on, naishi maisha yangu.
Vipi?
Sitaki kumzungumzia. Nyinyi mnanilazimisha. Au muone kama mnalazimisha?
Kwa nini umerekodi ngoma ameachika?
Ni msanii mimi, natakiwa niandike kitu chochote, niko huru. Niko huru kuandika chochote kinachohusiana na muziki. Natoa mfano hai, Brother Nasibu ameimba, aliimba atapita. Ni tajiri yule, ana mahela. Unahisi atapita yeye anazungumzia watu wa aina gani? Anazungumzia watu walio chini kwamba maisha yatapita magumu, tutaishi maisha mazuri. Kwa nini asingeimba kwamba mimi tajiri na mahela kila siku? Kwa mimi naimba wimbo ambao kuna mtu unamuhusu mtaani. Kumbuka kuna mtu unamuhusu ameachika juzi, ana mtu, ana wimbo wa kumwekea mwenzie. Ukisearch kwenye
Upo wa nani wa Mbalulu ameachika sasa. Si nini?
unaitwa ameachika?
I don't know, lakini chorus yake iko hivyo.
No, lakini unaitwa ameachika.
Melodies.
Mimi ndo nahisi kwa upande wangu nimeandika wimbo ameachika na maudhui yangu inahusu mtu na ex wake. Tofauti ya ndani na huyo mtu.
Okay.
Mingo, salute sana mzee wangu.
Thank you sana.
Nakuona kuna brother Jux pale.
Niko na familia yangu, mabrother zangu wale nawaheshimu sana, tulipotoka ni mbali, nawaheshimu na nitawaheshimu milele. Wale mabrother wangu wawili wananisupport sana, ndio maana nipo hapa.
Wanakusupport au? Okay.
Kwa sababu sidhani kama mtu ambaye hahusiki na familia anaweza kuwepo pale katikati.
Sawa.
Yeah.
Salute mzee wangu.
Thank you.
Na comment yake moja kwenye peji moja ya umbea akadai kwamba Mingo umeshindwa na huwezi bila yeye.
Okay.
Unamjibuje?
Nilikuwa before ya yeye nilifanya interview nyingi na nilikuwa maarufu kupitia kazi yangu iliyokuwa inanibeba miaka yote. Sidhani kama yeye anamzidi umaarufu Juma Jux. Sidhani kama yeye anazidi umaarufu career nilokuwa nayo. Career yangu ni kubwa sana ya kunisababisha niwe maarufu kwa vyovyote vile. Yeye hana nguvu ya kunifanya mimi niwe maarufu kupitia yeye.
Okay.
Yeye mwenyewe pia anahitaji kupata msaada ili awe maarufu.
Kuna kitu kimebadilika kwenye career yako sasa hivi kwa sababu unaimba, tuweke picha pembeni ama tunafanyaje?
Sasa hivi picha hatujaziweka pembeni kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, ni asili yangu, lakini tumepunguza kwa muda ili tufanye kwanza tu hiki ambacho tunachokitaka kufanya, kwa sababu muziki unahitaji sana muda, Unahitaji sana akili. Sasa akili yangu nyingi na nguvu nyingi na invest kwenye muziki ili niweze kufanya vitu vikubwa zaidi. So nikisema nijigawe, nisingeweza kuingia studio kwa muda huo na nikafanya kitu hicho kwa wakati huo. Kwa inabidi nifanye kitu kwa kujigawanyisha kwamba okay, this time nifanye hiki, muda huu nifanye kile. Lakini nikisema vitu vyote nifanye kwa wakati mmoja sitoweza. Kwa napunguza kwenye kupiga picha ili nibaki na kuingia kwenye muziki. Nikishaingia kwenye muziki, nikifanya vitu vyangu ninavyohitaji kwenye muziki, nitaendelea na vitu vingine.
Okay, video iliyopostiwa baada kwenye peji moja ya udaku inaonyesha uko na aliyekuwa mpenzi wako, ex wako ambaye ni mke Dulla.
Okay?
Ni current video, na kwa nini hizo video umezitunza unakuwa unazitumia na kuwatumia hizo peji?
Sitambui hiyo video. Mimi binafsi yangu sina, simu yangu nikupa hamna video yote ya huyo mtu unamtaja.
Ulijirekodi lakini.
Video zako zinazoonekana.
Nikwambie kitu kimoja, kipindi tuna mahusiano mimi na yule bibi yetu tuliposti vitu vingi sana. Tusisahau memory yangu au memory yake pia.
Sasa mbona unasema uijui?
Yaani no, nikimaanisha sijui ni ipi unaozungumzia.
Ni video anaizungumzia ambayo imetrend, mkaonekana mko chumbani.
Nikisema sijui, okay, nimesema sijui ni ipi kwa maana moja, zilisambaa nyingi. Kwa hiyo sijui unaizungumzia ipi.
Anazungumzia ni ile clip ambayo pia mmeonekana mpo kitandani.
Video za
Wewe ndio unavujisha hizo video.
simu yangu haina video hata moja. Sasa navujishaje? Yaani sasa hivi simu yangu mimi haina video hata moja. Mimi nina mahusiano. Sidhani kama mwanamke ninayemdate atakubali kwamba eti mimi ashike simu yangu akute video za ex.
Wanasema kuna comment yake alisema unapenda sana trendi na ndio maana unapost hizo.
Hawezi kufurahia kitu kama hicho. Unaamini kwenye anachokizungumza mwanamke? Mwanamke anaweza kaongea chochote kile mradi apate anachokitaka. Msisahau kwamba huyo mtu anapenda sana kujulikana. Anapenda fame. Na ndio maana muona na haha kwenye mahusiano, anahangaika kuna kule.
Mingo, ume move on, huja move on?
Mimi move on, naishi maisha yangu.
Vipi?
Sitaki kumzungumzia. Nyinyi mnanilazimisha. Au muone kama mnalazimisha?
Kwa nini umerekodi ngoma ameachika?
Ni msanii mimi, natakiwa niandike kitu chochote, niko huru. Niko huru kuandika chochote kinachohusiana na muziki. Natoa mfano hai, Brother Nasibu ameimba, aliimba atapita. Ni tajiri yule, ana mahela. Unahisi atapita yeye anazungumzia watu wa aina gani? Anazungumzia watu walio chini kwamba maisha yatapita magumu, tutaishi maisha mazuri. Kwa nini asingeimba kwamba mimi tajiri na mahela kila siku? Kwa mimi naimba wimbo ambao kuna mtu unamuhusu mtaani. Kumbuka kuna mtu unamuhusu ameachika juzi, ana mtu, ana wimbo wa kumwekea mwenzie. Ukisearch kwenye
Upo wa nani wa Mbalulu ameachika sasa, sijui nini.
unaitwa ameachika?
I don't know, lakini chorus yake iko hivyo.
No, lakini unaitwa ameachika.
Melodies.
Mimi ndo nahisi kwa upande wangu nimeandika wimbo ameachika na maudhui yangu inahusu mtu na ex wake. Tofauti ya ndani na huyo mtu.
Okay.
Mingo, salute sana mzee wangu.
Thank you sana.
Nakuona uko na brother Jux pale.
Niko na familia yangu, mabrother zangu wale nawaheshimu sana, tulipotoka ni mbali, nawaheshimu na nitawaheshimu milele. Wale mabrother wangu wawili ni wananisupport sana, ndio maana nipo hapa.
Wanakusupport au? Okay.
Kwa sababu sidhani kama mtu ambaye hahusiki na familia anaweza kuwepo pale katikati.
Sawa.
Yeah.
Salute mzee wangu.
Thank you.
Pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.